Watoto 19 kati ya 1,000 wanaozaliwa nchini Kenya huwa wamefariki. Hii kulingana na shirika la afya ulimwenguni ni matokeo ya moja ya changamoto za afya ya uzazi zinazowakumba wajawazito. Katika mtaa wa Kibra tunatangamana na Agnes, siyo jina lake halisi. Agnes ana watoto wawili na alitarajia kupata mtoto wa tatu mwaka jana. Hilo halikutimia licha ya kuwa alipata ujauzito.
Nilikuwa naenda Shofco clinic. Sasa huko kwa room ya daktari tena kidogo wakaniita huko. Wakaniuliza, "Agi, hii scanning yako vile ulifanyiwa huko Mbagathi, kuna kitu walikuambia?" Nikawaambia hapana, mimi sikuambiwa chochote. Tulikuwa tunapewa alafu unaambiwa urudisha wapi? Kwa daktari. Sasa daktari akaniambia, unajua wewe mtoto wako hayuko hai.
Utambuzi huo wa kutamausha ulitokea baada ya miezi 7 na majuma mawili ya ujauzito, na kipimo hicho kilifanywa katika hospitali ya Mbagathi.
Mbagathi nimeenda, niko peke yangu, wewe ni mgonjwa, umeshtuliwa, sijui hata naanzia wapi. Sijui unaambiwa sijui enda ile room, watu wamejaa. Tukakaa huko mpaka 5 tena jioni. Tukaanza kufikiria tuende Kenyatta ama turudi hapa Mbagathi. Mwingine akasema tu tuende tu St Mary's. Hata kama ni pesa, tuende tu huko. Nilienda Monday hiyo usiku, nikaekewa hiyo dawa saa 11 hakutoka. Tuesday. Sasa nikaekewa ingine tena jioni, hiyo Monday jioni ya kuongezwa. Sasa huyu mtoto alitoka Tuesday.
Kando na kumpoteza mwanawe, Agnes hakuridhishwa na huduma za afya alizopata hasa katika hospitali za umma, mno kupanga foleni kwa muda mrefu, ilhali kijusi alichokibeba kilitishia afya yake binafsi.
Ni vile tu sina pesa, lakini private wanashughulikia wagonjwa. Ni tunaendanga tu juu unasema acha niende tu hapa hata nikipanga line mpaka kesho, lakini private wanasaidia watu.
Child and adolescent health.
Changamoto nyingine ni vifo vya akina mama 3,000 kila mwaka kutokana na changamoto za ujauzito.
The skilled birth attendants have increased from 40-something at that time to now 85, 86 there as a nation. Our skilled birth attendants have not translated into reduced maternal mortality. What is the issue? The issue there is now the quality of care.
Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dawa za Kitropiki cha Liverpool inapania kutoa suluhu kwa kuwaelimisha na kuwaajiri watoa huduma za afya. Mfumo huu unajaribiwa katika kaunti za Uasin Gishu, Garissa na Vihiga. Tayari wahudumu wa afya zaidi ya 1,000 wamehitimu mafunzo katika kipindi cha miaka 3.
You need to have the issue of primary health care at the village level. And in this case, we need to have community health volunteers or workers.
The capacity and the competence of the nurse, the midwife, the clinical officer who will attend to that pregnant woman right from the time she becomes pregnant till after she's delivered. That's the area we focused on.
Lengo kuu la Wizara ya Afya na wadau husika ni kupunguza kiwango cha vifo vya akina mama kutokana na changamoto za ujauzito kutoka zaidi ya 300 hadi 70 kati ya kila 100,000. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.